Sasa tuziangalie hekima za mwanamke anaoweza kuishi na mwanaume huyu mlevi. Ukiolewa na mtu wa namna hii unapaswa kufanya nini? Unapaswa kuwa mwanamke wa namna gani? Cha kwanza, mwanaume anapendezwa na mwanamke mtii, mnyenyekevu, asiyekuwa na maneno mengi. Mwanamke asiyekuwa na maneno mengi anapendwa sana na mume wake. Wanaume wengi hawapendi wanawake chiriku ndani. Kuna mwanamke anaongea kama cherehani, ataongea kuanzia saa 1 mpaka kesho asubuhi unakwenda kazini. Kuna mwanaume ataongeleshwa usiku kucha, makelele chumbani. Hiyo haitakusaidia kuitibu ndoa yako. Kwenye ulevi wa mwanaume wako iko faida ya hayo maumivu unayoyapitia. Maana yake Mungu anaweza akaruhusu lije ili jaribu, ukae na ili lianaume lilevi ili tu Mungu mtengenezee mtumishi. Maana yake unyenyekevu wako, kuomba kwako, uvumilivu wako utambadilisha huyu mwamba ili aje kumtumikia Mungu. Nimepokea kesi nyingi na kuna zingine tumeomba pamoja na tunayaona matokeo ya waziwazi. Kuna mtu alikuwa mlevi, alikuwa ni dereva wa magari makubwa. Mke wake alikuwa ni mama wa nyumbani. Baba akisafiri akienda Kongo ni miezi 4 mpaka 6. Akirudi anakuja kushinda tu jioni, anakuambia gari linapakia, anaondoka. Miezi 6 huyu mwamba huko alikokuwa kulikuwa kuna nini? Lakini mama alisimama kuomba, aliomba bila kuchoka, na leo mwanaume amebadilika. Hanywi pombe, anafanya kazi yake ile ile, anakwenda kwa wakati na amekataa safari za mbali. Maana yake anafanya safari za ndani. Na sasa wamejenga nyumba yao Goba. Mwanzo walikuwa wamepanga na walikuwa wamekosa mpaka hela ya kodi. Ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Kuna maneno ukiambiwa unaweza ukaona ni ya kipuuzi sana. Uvumilivu, hekima, upendo, upole, unyenyekevu. Mtumishi wa Mungu akikwambia ufanye hivyo vitu, wewe utaanza kusema, huyu mchungaji anamjua mwamba, anamsikia. Maana yake ni hekima ya Mungu ndiye inaamua. Isaya 41:10, Mungu anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Maana yake Mungu yupo kwa ajili ya kututia nguvu. Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Amesema usiogope kwa maana yeye ni Mungu wako. Amesema usifadhaike kwa maana mfadhaiko hauwezi kupata majibu. Mfadhaiko, ukifadhaika sana utapata hasira. Ukifadhaika sana utakuwa mgomvi. Kuna wanawake wanatupiga ndani. Wanaume hatusemi kama tumepigwa na mke, ni aibu. Mimi nikaseme nimepigwa na mke wangu, simwambie hata rafiki yangu, lakini kweli umenidunda. Maana yake wewe unatakiwa kunipiga kwa maombi. Mwanamke umeumbwa kwa ajili ya huyo mwamba. Maana yake simama kwenye assignment yako. Wanawake wengi hamuyafanyi majukumu yenu. Biblia inasema apataye mwanamke apata kitu chema. Neno la Mungu linamtafasili mwanamke kama kitu chema. Maana yake mwanamke ni kito cha thamani, ni kitu chema, tena apata kibali kwa Bwana. Maana yake ninaona wanawake wengi wamekuwa wakijitoa sana kwa wanaume, wamekuwa wakiwapenda sana waume zao, wamekuwa wakiwavumilia sana waume zao.
Ni kwa sababu wanaipenda ndoa, wanaithamini, wameamua kuishi nao katika shida na raha. Lakini wanaume wenzangu wamekuwa na shida moja. Nimeona ndoa nyingi zimekuwa zinayumba. Mwanaume hawezi kuihudumia, mwanaume hawezi kumtunza mke wake, mwanamume hawezi kuilisha familia, hawawachii matumizi wake zao. Nimeona wanawake wengi wanauza mboga mboga mtaani ili akalishe watoto nyumbani, na ukimwangalia huyu ni mke wa mtu. Makanisani kumekuwa na wanawake wengi sana wanalia. Kinachowaliza ni ndoa, kinachowaliza ni maumivu. Mwanamke, pamoja na kuwa unapitia katika haya, liko tumaini. Usiache kuomba, usiache kumkumbusha Mungu, usiache kumwombea huyu mwanaume ambaye umepewa. Ni kwa sababu wewe ni kitu chake. Mwambie Mungu, mimi ni kile kitu ulichosema ni chema. Kama mimi ni chema, kumbuka Bwana, ninasimama kwenye utii. Ukisimama kwenye utii kuna baraka. Tunamuona Ibrahimu alimtii Mungu akamtoa Isaka, na katika utii Mungu alisema, kwa maana hukunidhuiria mwanao wa pekee. Ni utii, sio kuomba. Katika utii kuna baraka, katika utii kuna mabadiliko. Atabadilishwa huyu mwanaume. Tunaliona lianaume moja lilikuwa linauaua watumishi wa Mungu, lakini Mungu alilibadilisha likaja kuwa litumishi la Mungu. Kama Mungu alimbadilisha Paulo, alikuwa muuaji, leo tunamsoma kama mtume Paulo. Maana yake hashindwi kumbadilisha huyu mume wako. Wanawake wengi wamekuwa wanatembea wana mizigo moyoni, wana maumivu mengi. Ukikuta wanalia si kwa sababu wanaomba, ni kwa sababu ya maumivu. Wanawake wengi ukiwakuta wanalia msibani, si kwa sababu wanalia amefiwa, si kwa sababu wanalia kuna msiba, hapana. Analia ni kwa sababu ya maneno ya wifi zake, maneno ya watu wanaomzunguka. Maana yake kuna mapito unaweza ukapitia, majirani zako wote wakajua unapitia nini. Mwana wa Mungu, ulipo tumaini. Simama kwenye chumba chako cha siri, mkumbushe Mungu. Mkumbushe Mungu yale mapito mazuri ambayo mlipita. Mkumbushe Mungu ndoa yenu ilikuwaje. Mkumbushe Mungu agano lake. Mkumbushe Mungu kwa sababu yeye anasema hulitizama neno lake apate kulitimiza. Liko neno aliloliweka katikati ya ndoa yenu, liko kusudi aliloliweka kwa mume wako. Mwambie Mungu aliangalie kusudi la kuumbwa kwenu, kusudi la kukutanishwa kwenu, kusudi la ninyi kuoana. Maana yake mwanamke, ondoa maumivu moyoni, fungua moyo, samehe. Wanawake wengi wamekuwa hawasamehe, na hili limekuwa ni tatizo kubwa. Wanawake wengi wamekuwa hawawezi kusamehe. Anakwambia nimekusamehe, lakini siwezi kusahau. Tujifunze kwa Yesu Kristo. Wakati anasulubiwa aligongelewa misumari. Imagine yale maumivu ya msumari. Alafu yeye alijua baba yake ni nani, lakini alisema Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Wanawake wengi mmekuwa mkifadhaika na kufedheheka kwa sababu ya maneno ya majirani. Umebeba majirani zako. Ukiamka ukimuona unavurugikiwa, lakini liko tumaini. Ukimwambia Baba, msamehe jirani yangu, msamehe mama Simoni, msamehe mama Lukia, msamehe mama Wini, msamehe mama Janeti, msamehe mama Eliza. Lakini usiposamehe, usipoombea kusamehe, moyo wako linakuwa furushi, umebeba misumari, inakuumiza. Unakuta mwanamke unakonda, kinachokukondesha ni majirani. Na hao majirani wakishajua wewe unawabebelea, Wanakufatafata. Lakini ukisamehe, ukacheka nao, wakija kukuomba chumvi ukawapa, moyo wako unakuwa na amani. Wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Msamehe mume wako kwa sababu anaweza kawa anakukosea kwa makusudi. Kuna muda mwingine ujifunze. Shetani alisema atakipatiliza kizazi chako. Yeye ni adui wa kizazi chako. Maana yake anaingia, anavuruga. Ndoa inavurugwa na maneno, ndoa inavurugwa na mkiruhusu watu. Ukumbuke ndoa ni ya watu wawili, wawili tu. Ndio maana Rebeka alivyokwenda kuchumbiwa akaolewe na Isaka, aliulizwa na wazazi wake, je, utaambatana na mtu huyu? Alisema ndiyo, nitaambatana naye. Maana yake wewe ni kuchagua kuambatana na huyu. Kuna ndoa nyingi watu wameoana, lakini bado ndoa inaongozwa na kanisa, ndoa inaongozwa na mchungaji. Wewe mwanamke umekuwa kila mkikwazana asubuhi, simu inanyanyuka kwa mchungaji, baba, ninaomba uniombee hapa nyumbani, Maswente hajafanya 1 2 3, baba mchungaji fulani jana amechelewa kurudi. Washauri wamekuwa wengi, maana yake umeruhusu maneno ya nje yaje ndani.